Lakini mi sidhani kama kuna siku wataongelea mtu wako miaka
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
bana. Juu ya kuongea tu.
Mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa, Kenya mzima.
Tushaongea mara mingi. Kuongea tushaongea mara
Mada ilikuwa hapa tatu. Mada ya huyu kijana wetu mwenye ameuliwa.
wewe, huyu ni mtu anatoshana babake.
Hiyo mada ndio nitamalizia, ni mada ya uchungu kwangu sana.
Vibaya ati atasema.
Ndio nitamalizia. Lakini mada zilikuwa hapa tatu. Ya kwanza ilikuwa ya economy. Ya economy sitaongelea. Hiyo inataka wenye wako na suti, wenye wamesoma, wenye wako na kizungu kubwa. Watakuja waongelee. Mimi wacha tu niongee, mimi bora kwa economy, mimi bora Ruto asichukue ugali yenye kwa meza yangu. Mimi niko sawa. Kwa hivyo mimi mambo ya economy sitaongelea.
Sasa ona.
Mimi nataka kuongelea tu hiyo mambo ya cousins na hii mambo ya kifo ya kijana wetu. Kwa hivyo naanza na hii mambo ya cousins. My friend, sisi kama Wakenya tulikuwa wajinga sana. Tulikuwa wajinga sana. Before tuchanuliwe, tulikuwa wajinga sana. Lakini mtu mmoja Waswahili walisema, mjinga akierevuka, mwerevu ajifiche wapi?
Mrefu ako mashakani.
Mashakani. Tumekuwa werevu sahi.
Sio mrefu.
Kwa sababu gani tumekuwa warefu? Kwa sababu gani? Kuna mwerevu mmoja Gachagua alikuja akatuchanua, akatuambia ukiwa kwa serikali ati wewe ni business community. Sasa nishajua mimi ni business community, nimerevuka. Kitu ya pili, Gachagua akuja akanichanua ati yai Kenya iko na shares. Tangu nipewe share yangu na Ruto, hiyo serikali hata nikilala macho moja nimezima, ingine nimelinda na mawe. Nalinda share yangu. Kwa hivyo mimi sikuwa najua hizi vitu. Kama Gachagua angenyamaza, kama Mbuta Lukanzu angenyamaza, mimi singekuwa najua hivi vitu. Lakini juu Bosi Bosiana alinichanua. Wakati Mbuta Lukanzu alinichanua, nikakuja nikajua niko na share zangu Kenya. Na kweli nikaona share zangu nimeanza kupewa. Sikujua kama sahii Mluya anaweza sanya loan yenye Kikuyu walikopa. Sio ni Mungu. Oparanya sahii anasanya deni yote yenye Kikuyu anauza gandamia. Akisanya akipeleka inalala Homa Bay.
Sema makademia, sema makademia.
Sio ni Mungu. Makademia, jaba inauzwa hapo. Zile deni zetu zenye walikuwa naenda nayo hivi. Oparanya sahii anampoint anamwambia lipa hii, lipa hii, hii utalipa kesho. Anagonga mlango. Hii unalipa leo, hii utalipa kesho. Mimi bora Kikuyu analipa deni. Na hiyo deni yote inalala Homa Bay. Mimi niko sawa. Mimi hata sasa hivi nilale njaa mwaka moja. Na pesa inalala Homa Bay. Mimi niko sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua zidi kutuchanua. Zidi kutuchanua kabisa. Mimi sikujua kama Kenya kuna shares. Lakini sasa hivi nishapewa share yangu. Na nikajua sasa hii ukiwa kwa serikali wewe ni business community. Mimi pia siku ya kura, mimi pia niko na katoni yangu tao, dawa ya mende, sumu ya panya. Mimi niko na share yangu. Kwa hivyo mimi na support hii serikali fully. Nataka kuongelea hii kifo ya kijana wetu. Kijana wetu ameuliwa kiunyama. Na hii dunia siwezi sema nani amemuua kwa sababu mimi sina evidence. Mwenye amemuua Mungu amuone. Mwenye amemuua, ukue kwa serikali, ukue kwa opposition, bora tu umehusika kwa kuua huyu kijana wetu, Mungu anakuona. Na mimi nataka kusema hivi, juu hii dili yote mapolisi ndio wametumika. Hakuna raia anaweza shika mtu kutoka South Nyanza akuje akipiga piga akipiga piga akipiga piga aingize mpaka police station ya ni Central, alafu aseme ati jamaa alikuwa anajigonga head. Kwani robot? Kwani robot? Hata kuna hoteli zingine siku hizi robot ndio inaserve watu. Mimi kitu mnyama inajua inagonga ukuta mpaka inakufa ni kondoo peke yake. Sijui kama binadamu mwenye amesoma anaweza piga ukuta hadi ya kufa. Mwenye amefanya hiyo kitu ni kitu mbaya sana. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kiongozi wangu, na Raila Amolo Odinga na wakubwa wote wa serikali, mimi nataka kutoa onyo.
Ah, songa.
Sisi kama
Karen ya muti minari.
raia tuna demand mapolisi wote wanyang'anywe bunduki. Kama Tanzania watembee na rungu. Akikuja kushika, ukiangalia huu unaweza nayo, muuane ngumi. Muuane na Ngumi. Kwa sababu hakuna venye polisi hapa Kenya, hakuna polisi wa Kenya ndiye hakuna kazi yenye wanafanya. Polisi wa Kenya hakuna bunduki, hakuna pingo, hakuna helmet na bado amepewa nyumba, anaishi kwa nyumba ya mawe. Na Jaluo naye analala kwa nyumba ya carton Kibera. Na hana bunduki, hana ni ako tu na mawe. Polisi ni mtu ambaye ako na bunduki, anafaa hata kulala kwa uwanja. William Samoei Ruto, chukua tinga tinga, bomoa nyumba zote za polisi. Kwa sababu wako na bunduki. Anajificha nini kwa nyumba ya mawe? Hao watu ni waoga.
Watolewe kazi.
Hao watu ni waoga. Mimi Kenya mtu msupavu mwenye najua ni kabila mbili, Jaluo na Mluhya. Ukienda Mathare kwa zile nyumba zina kabila za zimekaa hivi, Jaluo ameishi juu, Mluhya ameishi hapa chini. Na mtu hana bunduki, mtu hana nini, na anatoka anaenda kazi Dandora na anarudi anapata vitu zake ziko safe. Polisi ako na bunduki na kila saa umeona doria amepita hapa. Saa yote ako tu na wasiwasi na ako na bunduki na anaishi kwa nyumba ya mawe tena anapiga kufuli. Inamaanisha hao watu uwanga wanatuogopa. Ruto, nyang'anya polisi wote bunduki. Siku moja nataka tu uweke holiday. Useme mapolisi wote warudishe bunduki. Kuna holiday. We mwenye atarudisha mwambie sasa rungu ndio hii, wachana bunduki. Ufanye kazi. Alafu watu wakuja shika watu Jacaranda. Watajua kwa umbwa nini.
Wakuje tu Jakarta weekend.
Tumekasirika sana.
Na polisi.
Hakuna venye mnaweza ua kijana wetu hivyo. Ati mna time William Samoei Ruto anaenda Homa Bay, anadance huko mpaka anajifunza Kijaluo. Wanu wacho wale manateji. Ala nyinyi mnaenda mnachukua mwili wetu huko. Mnakuja kijana wetu mnapiga piga hapa kama punching bag. Mtanyang'anywa hizo bunduki. Mletwe nyinyi wote mtupwe hapa Jacaranda. Mtajua kwa umbwa ninyi. Mimi sitaki mchezo na polisi. Na hao wenye uanga wanatembea na gari zingine hapa.
Gari mzee hiyo.
Gari zingine hapa. Ati sijui nini Subaru. Wakushika wanakukimbiza huko majani chai. Mbona washikangi watu mchana? Hao watu ni waoga. Siku moja mtakuwa mmeshika mtu hivyo. Tutawaombea ile maombi ya Waislamu. Mtaingia chini ya trailer na hiyo gari yenu mtajua kwa hapa nini. Tumekasirika na nyinyi.
Wataingia chini ya nini?
Alafu ni wakora, wakishashika mtu hawaendangi Thika Road. Wanaenda tu kwa machoche machoche. Nyinyi mapolisi, mwenye anawatumia kuua watu. Juu William Samoei Ruto naye najua ni msafi kama pamba. Hawezi fanya kitu kama hiyo. Mimi nataka niwaambie, huyo kijana ni activist. Sasa Ruto akimuua itamsaidia nini? Ruto hawezi ua kijana kama huyo bwana. Mwenye ameua huyo kijana ni hawa tu, hawa tu, hawa hawa. Mimi nataka niwaambie. Sasa mimi mtu kama mimi, sasa ni kitusi Ruto. Siwezi ongezea unga kwa kikapu ya Ruto na siwezi mnyang'anya. Mimi anaweza niua juu ya nini? Ruto hana time ya kuua mtu kama mimi, my friend. Mwenye ameua huyo mtu ni hao wenye tu kwa serikali. Na umejua hata hapo ndani ya serikali kuna watu pia wa opposition. Msifikiriage watu wa serikali wote ndio wa serikali. Kwa hivyo wenye wameua huyu kijana, ukuwe kwa serikali, ukuwe kwa opposition, mwili ya huyo kijana haitaenda bure. Tunataka kuombea, tunataka kuenda kwa Ramogi. Sisi kama Wajaluo tutaita waleje wenye wameng'oa meno zote. Tutawaombea maombi mbaya huku. Hiyo dudu yenu itakuwa kwa kichwa. Hatutaki mchezo. Umejua kuua Jaluo moja ni kama kuua Jaluo ni kama kuua Kikuyu 100. Ufai kuua Jaluo moja.
Kwa nini?
Jaluo moja Mjaluo na kwanza amesoma, unasikia ni lecturer. Jaluo mwenye amesoma mpaka no school ahead. Mahali walimu wakimuona wanakimbia. Mimi nataka kusema hivi, Jaluo mmoja kuua Jaluo mmoja ni kama kuua Kikuyu 100. Muachane na Wajaluo. Muachane na Wajaluo. Na William Samoei Ruto, sahii umeona Wajaluo sahii our life it is in danger. Sahii nafaa utulinde sana. Hata mimi nafaa sahii nikuwe na pingo yangu. Yes. Mtu akinichokoza napinga na nafunga. Yes. Juu mimi ni serikali.
Lakini Ken
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Ken maliza bwana.
Protect Wajaluo. Protect Wajaluo. Wajaluo ndio watu ambao wamesoma. Ukiangalia dunia mzima, Wajaluo ndio wanasumbua. Ukienda Amerika, Mjaluo amekuwa president Barack Obama. Ukienda Iraq, Osama bin Laden anasumbua watu huko Jaluo. Ukienda sijui wapi, Miguna Miguna, Jaluo mwenye ako na jina tatu inafanana.
Ukienda sijui wapi Uganda, ukienda Mindada, huyo ni Jaluo.
Uganda. Bobi Wine.
Museveni Jaluo.
Ah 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 ah.
Hii Jacaranda nywele sauce.
Mjaluo.
Wajaluo wanasumbua. Kwa hivyo sisi Wajaluo tumesoma sana. Haifai Akothee Jaluo.
Subua.
Mtu mmoja tu mbaya Jaluo Nyako. Diamond Jaluo. Mtu yeyote tu ako na followers wengi ni Jaluo. Cristiano Ronaldo Jaluo.
Kipchoge.
Kwa hivyo William Samoei Ruto, our life is in danger. Please William Samoei Ruto, tutoe Jacaranda.
Cristiano ni Jaluo.
Our life it is in danger. Sai Ruto ameshinda Homa Bay. Anatoka tu hivi, Jaluo anauliwa. Huyo si Ruto. Huyo si Ruto. Na kuna siasa nyingine inafanyika hapa. Umejua hii ni siasa. Mtu anaweza ua Jaluo kwa sababu anajua Wajaluo sasa hivi wana support Ruto, ndio Wajaluo wakasirike na Ruto. Tunawajua. Tunawajua.
Wewe si Jaluo unasema nini?
Na sisi tutakuwa nyuma ya Ruto.
Wewe hakuna mwewe ni Mluya.
William Samoei Ruto, fanya utafiti.
Ken tiek jogi.
Mwenye ameua huyu kijana apatikane. Sisi tuko nyuma yako fully, na ukipata huyo mtu usipeleke jela. Leta tu yeye na utuambie umewachwa Jacaranda free of charge. Tuone kama atapiga step mbili. Huyo mtu within 2 minutes nitakuwa nimesimama juu ya spinal cord yake, nitakuwa nimeweka kikapu yangu naenda home. Hatutaki mchezo na Wajaluo. Asanteni.
Ken ohero jaduong' do.